Akasema mwanangu hawezi kumpa mimba mwanafunzi. Hawezi kumpa yule binti ni mkubwa na miaka 17, afu mwanangu mimi bado ni mdogo sana na miaka naye 17. Hawezi kumpa mimba yule. Walimsingizia. Mimi nikawa nahangaika sasa, mwenye mimba amekataa. Baada ya siku chache, ilikuwa siku ya Alhamisi, mama baba yupo ameenda kule kituoni kufuatilia kesi.
Rushwa ya ngono ni kitu gani?
Nikawa nimejifungua. Maana yake walikuwa hawajui kama mimi ni mimba yangu ina miezi mingapi. Wapo kwenye harakati za kwanza nianze kliniki, nikawa nimejifungulia nyumbani. Wana hawahisi kama ni uchungu, mimi nalia tumbo linauma, nikawa nimejifungua. Pale pale kwa amemleta nesi, akawa nimejifungulia nyumbani, kwa nimezaa mtoto wa kike. Baba anapigiwa simu anasema mtoto amejifungua, tena mtoto yani ni mzima. Akasema kumbe mimba ilikuwa ni kubwa, ameficha nini, ukaongea ni maneno mengi. Mama akasema mimi siwezi kuendelea kukaa hapa hapa. Inabidi kwanza niende nyumbani. Mimi pressure inanipanda, yani siwezi, mtu ameniaibisha sana. Mamangu akawa ameondoka, ameniachia mimi mja, akasema mwache alee mwenyewe wadogo zake. Nikawa nimebaki pale pale. Mimi nikawa nimebaki, baba ndo akawa ananisaidia hivyo. Mimi nikawa nahangaika na wadogo zangu, nateseka, yani maisha yakawa ni magumu kweli. Nikaanza biashara ndogo ndogo. Babangu nakumbuka alinipa 20,000 nianze kuuza mboga za majani. Nilianzaga na mboga za majani, michicha hivyo. Mwisho wa siku ndo nikaanza kuuza maparachichi hivyo, nikawa naenda sasa hadi mtoto akawa mdogo. Nakumbuka mdogo wangu aliumwa. Sasa mimi mwenyewe ndo nitakiwa, babangu mwisho wa siku ni mtu wa safari na yeye mwisho aliondoka. Lakini wale baba yake na watoto yani hawakunijali, maana hawakuamini kama mtoto ni wao. Yani ninaumia sana, lakini pia ninafurahi kupata hii fursa. Na wala yani nilijua kabisa ndio mwisho wangu, lakini nilifurahi sana niliposikia kwamba kuna fursa zipo. Naamini ndoto zangu zitatimia, zile ambazo zilikuwa zimekomea njiani, ambazo sikuwa na mpango tena kama ndoto zangu ningezifikia. Kwa hiyo nimefurahi sana.